Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mwalimu Yanga, nyungu ya mawe, waziri mkuu wa mashabiki. E bwana mwalimu, kwema?
Sio kwema.
So kwema tena kivipi tena mwalimu?
Sio kwema kwa sababu tumetoka kuangalia hapa mechi ambayo mechi kwa kiujumla umeona kila siku nalalamika kuhusu marefali. Lakini Shomari Lawi amekubuu. Yaani katika marefali ambao wamekubuu ni Shomari Lawi. Na kubuu manake ni yule mtu ambaye amepitiliza.
Kukubu ndo kufanya nini?
Yaani anafanya vitu kupitiliza. Ni Shomari Lawi. TFF yani kazidisha.
Kazidisha.
TFF na bodi ya ligi miaka miwili nyuma walimfungia, ameanza kuchezesha msimu huu. Lakini katika msimu huu hana hata mechi moja ambayo ukasema ukigawa kwa asilimia angalau asilimia 80 chini ya 100. Mechi ya leo ameharibu watu wa elite wa kwenda kupata burudani. Anaacha goli ambalo la hovyo kabisa. Ametacha Mnata, anavunjwa mbavu, refari anaacha goli la kipuuzi kabisa. Lakini ukiacha tu hivyo, ukimwangalia Shomari Lawi leo jinsi alichokifanya, wachezaji wa Simba yeyote akiwa akienda katika 18 box ya mpinzani ya Singida, ukiguswa tu ni faulo. Yaani alikuwa anatengeneza mazingira ambayo hata kama mtu ajui mpira ajue yule refari ana maagizo. Ukienda kwa Singida, Singida akienda kushambulia kokote, yani achezewe rafu ya aina yoyote, Lawi anakuambia tupe. Kwa mfano kuna ile rafu moja ambayo ya Kagoma ile. Yule jamaa Kamara alichukua kwanza, pili, ya tatu, akataka kupiga kablock, wakachukua mali. Alikuwepo ni Maelfu Chake kama sijakosea. Anachukua mali, anampiga chenga Kagoma, Kagoma akamchezea rafu. Kagoma akachukua mali enda nayo mbele. Kagoma kagusa tu kaeka filimbi. Hii ya mwishoni mwishoni jamaa anaenda kufunga tu. Anapiga filimbi pia pia. Yaani jamaa yupo katika shambulizi la kufunga anapiga filimbi ili mchezaji wa Simba amedondoka chini aje kutibiwa. Sasa watu ambao ni akitimamu wanafahamu kama huyu Shomari ana matatizo. Lakini of course tunaacha kwa kijumla ukiangalia namna hiyo, lakini bado naendelea kuambia ushindi wao unaona wanafunga bao moja moja. JKT amefunga bao moja la penalty, ameenda na Pamba amepata goli moja la penalty, Mashujaa amefunga goli moja la penalty, umeelewa, na leo na Singida anafunga goli moja la penalty. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake manake wanakaribia muda wowote kudondosha point.
Kwani na nyinyi mlidondosha pointi, mlianza kuangusha moja moja,
Hivyo hivyo sisi tulianza moja moja, Gamondi anapiga moja, anafunga moja, anafunga mbili, watu wakasema hapana. Kwa staili
baadaye mkaekwa nyinyi moja.
hii jinsi ilivyo, kaa pembeni.
Goli moja likienda, kuna siku haitopatikana.
Yaani kuna siku haitapatikana na kuna siku kabisa, yani hata na hizi changamoto za refari, kuna siku za refari atamka vizuri hata kupendelea. Kwa at least wewe unafunga magoli matatu unaona kabisa timu inajiweza. Kwa hii ni changamoto. Hata mimi namuona Fadlu ameshindwa kuitengeneza Simba ambayo ya kupata matokeo, kutengeneza nafasi. Yani umeona timu na mimi nakwambia kiasi kichazi au anavocheza namba 10, sio hiyo anavocheza namba 10 wote kama Stephane Aziz Ki au anavocheza namba 10 kama Feitoto anavocheza Charles Ahoua, unaona kabisa atengeneze nafasi. Simba hajatengeneza nafasi yoyote ya goli leo. Yaani ukiacha ile kona ambayo amepigwa ambayo kwa ni faulo, refa akakubali, hakuna nafasi ya kutengeneza ya goli. Lakini wale jamaa Mafuchakei akiwa mbele ya Evans Rupia na yule Haba wametengeneza nafasi kama tatu hivi, kama angekuwa serious wangepata goli. Kwa tafsiri ya Simba bado changamoto na kuna tafuta nini inside namba 10 bado kuna changamoto. Lakini leo unamuona Elia Mpanzu anamweka nje nani? Ladack Chasambi. Elia Mpanzu na mimi nimekwambia ni tapeli mpya tu mjini. Yaani huyu ni tapeli mpya, hana tofauti na Mutale kwa sababu ni mechi ya tatu hii. Angalau basi kufunga goli basi kwako imekuwa mtihani, toa assist. Leo ni mechi katoka dakika 70, maana yake hana hata assist hata hii. Mechi ya tatu, mchezaji wa kigeni umempia fedha, unampa kila kitu. Kwa hiyo unasamani huyu mchezaji umemleta kwenye timu yako ili aongeze value, lakini mchezaji amekuja kupunguza thamani ya hiyo klabu. Kwa ni mara mia ubaki na Joshua Mutale au Ladack Chasambi kuliko kuleta mchezaji ambaye ana nini? Ana impact.
Lakini nyinyi pia kuna muda mrefu Prince Dube amekuwa abiria uwanjani na mlimvumilia mpaka ikafika hatua naye akaanza kufunga.
Kwanza natakiwa uelewe. Daraja la Prince Dube lishaonesha barani Afrika na duniani lishaonesha akiwa na Azam. Daraja lake lishaonesha. National team ya Zimbabwe kashaonesha, ni daraja. Unajua mchezaji mkubwa anawezekana akapata changamoto, lakini daraja lake linajulikana. Daraja la Elia Mpanzu anatoka AS Vita, ameshinda kushindwa kusaidia hata kupeleka hatua ya makundi shirikisho. Kuna vilabu vyote ambavyo ameenda kujaribisha vyote amefeli. Kwa hana daraja hilo.
Angekuwa na daraja hilo tungesema huyu ni mchezaji wa kumvumilia. Mpanzu bado ni mchezaji mdogo, yani bado hana ukubwa huo.
Kwa hiyo mwalimu anataka kusema kwamba Mpanzu ana hiyo quality ambayo inazungumzwa, ni mchezaji wa kawaida.
Yani wa kawaida mno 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 mno. Yani ni wa kawaida sana, yani uwezo wake na Joshua Mutale, yani mara mia ubaki na Joshua Mutale kuliko Elia Mpanzu, kwa sababu ni bora angekuwa katika anatengeneza shape ya ushambuliaji vizuri. Yani timu inatengeneza nafasi kupitia kwake yeye, anatengeneza umbo, lakini yeye anakuwa ni abiria tu ndani ya mechi. Ndio maana leo dakika 70 nimekwambia ametoka. Mechi ya juzi dakika 59 ametoka. Ile mechi dakika 53 sio ametoka. Kwa hana chochote, hana impact yoyote ndani ya timu. Ni heri mara mia angekuwa mabeki wanamhofia, wanakuwa wawili watatu na mkaba yeye, ili watu wengine wapate nafasi, wapate space ya kufunga nini magoli au kutengeneza nafasi. Lakini yeye ndo anakuwa kama anakaba wachezaji wenzake uwanjani. Sasa hiyo ukazungumza Dube. Dube tofauti na masteka wengine. Yanga ndo timu pekee ukichukua masteka wawili, ukimchukua Dube pamoja na Clement Mzize wana goli 10. Wana goli ngapi?
Ukimchukua
Clement Mzize mwenye goli 5 ambao hana penalty, hana offside, ana goli 5. Ukimchukua Dube ana goli 5, jumla na goli 10. Yaani masteka wa Simba ukimchukua ndugu yako Ateba mwenye magoli 5, matatu ya penalty. Si unanielewa? Huyu ambao ameingia Mukwala amemaliza dakika zote mpaka sio striker, tunazungumza mastreka.
awa sawa.
Si unanielewa? Huyo utakuja kuna daraja lake. Kwa hiyo maana yake kuchukua mastreka kama huyo mnani Mukwala huyo, dakika zote 89 90 alizozurura zote hizo, ana goli 4 ndani ya mechi karibia 15. Yaani mastreka wa Simba wawili wana magoli 9. Hao ukiona magoli 9 lakini ana magoli 4 ya penalty. Tafsiri yake na magoli 5. Wakati Yanga masteka wao Clement Mzize na Dube wana goli 10, hamna la penalty, hamna la nini. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri kwa Yanga na steka bora kuliko Simba. Kwa changamoto ya kwanza Simba waache kutafuta namba 10 tu, watafute na steka kwa sababu steka hawana.
Striker, mfungaji, wazungu wanasema goal poacher,
Hawana. Hawana. Sikiliza.
mtu akuweka mpira kwenye kamba.
Ndio maana nakwambia hivi.
Lakini Ateba anaweka mpira kwenye kamba
Sasa unasema anaweka mpira kwenye kamba, ndio hiyo. Ana goli hizi.
5, lakini
Sikiliza basi, ana tatu hizi.
za mkwaju wa penalty. Kwani penalty sio goli?
Sikiliza. Swali zuri sana. Swali zuri sana. Kama
Penalty hairuhusiwi kuhesabiwa.
sikia kwanza. Swali zuri sana. Saido msimu uliopita alikuwa na goli 10. Goli 10.
10.
Ndio winga pekee mwenye kwa magoli mengi kwa sababu Saido msimu uliopita walikuwa mchezeshi namba 10, namba 10 kwa cheza Chama. Alikuwa na goli 8 za penalty, 2 za kawaida.
10.
Ndio alikuwa na goli 10, 2 za kawaida, 8 za penalty. Kama walimsajili Ateba kwa ajili ya penalty basi angemwacha Saido.
Kwa Saido ilibidi abaki. Kama issue ilikuwa ni penalty.
Yani kama issue ni penalty ambayo unasema yesa penalty na thamani kwako wewe. Basi Saido angebaki.
Ndio.
Msingemtema kama mmemsajili Ateba kwa ajili ya penalty au Chaziaua unasema ana goli 7, 4 za penalty. Kama mmemsajili kwa penalty basi mngemwacha basi nani Saido?
Ndio.
Si unanielewa? Wangemwacha nani? Saido. Kwa tafsiri haraka haraka unaona haya mapengo yote ambayo amekuja kuziba. Lakini changamoto kubwa zaidi ambayo mimi nimeshtuka. Wewe tumeangalia mpira wote pale. Kati ya Kamara yule cheza namba 6 na Ngoma, nani naye kwa mchango mkubwa? Nani alikichafua leo mechi ya leo?
Pin Kamara.
Sio Pimbi Kamara, Kamara wa Singida jezi namba 23.
Singida. Na Ngoma. Ngoma leo kacheza mpira mkubwa sana leo.
Yaani Kamara alistahili kuwa mchezaji bora ya leo. Wale wote sio kina Ngoma, sio kina Kagoma, muda wote achukua mali, anaanzisha hapa, anachukua mali, anafanya kazi, kafanya kazi chafu zaidi. Yaani kama watu ambao wanaangalia mpira duniani wakisema chagua mchezaji wanakuambia yule Kamara, yule midfield ni mtu wa mpira. Leo maana umepata aibu. Yaani unampa mchezaji ambaye hastahili kupewa man of the match, unampa kwa sababu ya maelekezo. Unaelewa? Na hiyo sio dhambi kama timu imefungwa au imedhulumiwa, imefungwa kwa kudhulumiwa. Mchezaji wako kupewa tuzo sio dhambi kwa sababu hata mechi ya JKT, goalkeeper wa JKT zinakuwa ni man of the match.
Ndio.
Lakini kwenda kutengeneza kumpa Chazi au ile tuzo. Lakini baadaye akasema hapana. Kwamba Fundi Malone akasema hii hapana. Mchezaji ambaye anastahili ni nani? Ni huyu goalkeeper. Hata leo kama alikuwa anastahili kuwa mchezaji bora wa hii mechi. Kwa sababu ndo amefanya kazi nchafu na nyingi zaidi kuliko mchezaji leo. Ngoma ilikuwa anajidondosha tu na bahati mbaya hamna magodoro. Lakini sasa mechi kwa kiujumla ukiacha changamoto hizo zote, Mimi najua kwa sababu walikuwa ni mtu mkubwa na mdogo, kwa sababu hii Singida alianzisha ni Mohamed. Baada ya kunyang'anya African Lion akaenda kuanzisha Singida. Kwa hii ni timu ya Simba B, kwa sababu hata kunaenda kule kamati ya utendaji ya Singida Black Star wako wawili, kuna mtu yani katika kamati ya utendaji ile structure, yani ambao wajumbe wa bodi ya kurugenzi wametangaza, juweza kuona yuko kuna Fatuma Dewji mtoto wake na mdogo wake na Mohamed, kuna mtu anaitwa Festo Sanga mbunge wa Makete, Simba kulialia, si ndio?
Structure.
Hata bodi ya wadhamini manake ni si kwa maana yake imecheza Simba A na Simba B. Kwa hata muda mwingine kulalamika maana yake hayana maana yoyote, kwa sababu ni Bakari kumuita Beka,
Ni yale yale.
ni yale yale.
Mwalimu, unaamini Simba anajenga timu
Simba
na hana shida na ubingwa?
kwanza msikia, yani sio mimi siamini kama wanajenga timu hawana shida ubingwa. Sababu mimi naamini timu zote ligi kuu Tanzania bara zinataka kuwa mabingwa.
Ndio.
Yaani ukishashiriki mashindano target ya kwanza kuwa, sio unaelewa?
Bingwa.
Lakini mimi kuniambia natengeneza timu sio nini nataka kuambia bingwa, sio kweli. Sisi yoyote ambaye anakuja mbele tunajua huyu ni adui yetu. Yoyote anakuja mbele najua huyu anataka nini ubi? Hata Fountain Gate kesho wanacheza nayo wanataka ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Kwa maana yake ujazo ambao atapewa Fountain Gate atapewa Simba ni ule ule. Mwisho wa siku bingwa ataamuliwa kwa sababu tutacheza mechi moja kuamua ubi. Sasa sisi Simba tawi letu. Sina pointi zetu tatu, sisi tuna relax.
Mwalimu, umeanza kutamba mapema kwamba pointi zenu wanazo wao, lakini wenyewe hawasemi kitu.
Hawa tawi letu pointi zetu tatu. Unajua kwa sababu gani nasemi kitu? Wanajua ubora wa Yanga Sports Club. Wanajua thamani wa wachezaji, wanajua mpira ambao wanapiga. Kwa sababu wanajua hii Yanga inavyoshinda, so sisi. Nakupa mfano Baraka. Simba mechi karibia tano wameshinda kwa changamoto ya waamuzi.
Sorry.
Kwa mfano mechi na Pamba, kama refari angechezesha asingetoa penalty, maana yake Simba kwa ana drop point hizi.
Mbili.
Unaelewa hiyo hoja? Simba na JKT kama refari asingetoa penalty, Simba kwa ana drop point hizi.
Ndio. Tuna Dodoma Jiji.
Simba na Dodoma Jiji kama refari angekuwa serious, Simba kwa ana drop point hizi. Tafsiri yake ni nini? Kwa viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba wanajua kuwa sisi tunapata ushindi, lakini refari akiwa serious kuna siku tutafanya tutadondosha point kwa sababu kwa yetu sio ndogo.
Kuna mtu anasema na mechi ya Simba na Yanga kama sio refari Yanga angeangusha pointi hizi.
Kwanza swali zuri. Yaani ile mechi ile mpaka leo mimi namshangaa. Na mimi nashangaa bodi ya ligi wanakaa na kamati ya waamuzi. Mara mia Kayoko ambaye anachezesha kwa haki na kutoa jicho kuliko akina Shomari Rai hawa, wala kina Mwandembo wale, wakina nani wale, au akina Mdoe, hawafiki hata robo ya ubora wa Kayoko. Kayoko ambacho kilichomkosi ni kuchezesha haki. Kayoko kama ile dakika 57 ile, kama dakika 57 ile Abdalla Hamza angempa kadi nyekundu, ile tusingesikia makelele yote haya. Kwa sababu Simba kwa pigwa mzigo hata 5 6. Sasa unasema Kayoko wakati umezidiwa kila kitu, umezidiwa ball possession, umezidiwa shoot on target, umezidiwa kona, umezidiwa. Walichokifanya kipi cha maana kipi? Ni bora wao ungesema walikuwa wameenda zaidi mara nyingi, walimiliki mpira, walipiga shoot on target kama nyingi, walizidiwa kila kitu. Lakini dhambi ya Kayoko ambayo alifanya, na sisi wana Yanga watu wa mpira tushamsamehe kwa kumnyima brother yake Hamza kadi nyekundu. Ndio hiyo sasa hivi Kayoko yuko be? Yaani Kayoko anakaa benchi, Shomari atashika filimbi na nyinyi mmekaa kimya. Kayoko amechezesha mechi nyingi na ngumu na mechi kubwa zaidi kuliko huyu. Na ujue katika bahati mbaya leo unajua line man kwa nani upande wa kulia na kushoto? Mdoe anatoka Tanga. Chukua hiyo. Ansimabe anatoka Tanga, chukua hiyo. Tatu Malogo anatoka Tanga, chukua hiyo. Na yule Neema Kibendera kwa anatoka Tanga.
Una maana gani?
Tumia D2 basi. Usitumie B, tumia D2.
Kwa vipi mwalimu, mechi ya kesho dhidi ya Fountain Gate mnaenda kuwatafuna bao ngapi?
Kwanza mechi ya kesho ni mechi bora zaidi.
Ndio.
Fountain Gate ni miongoni mwa timu ambazo wamesajili wachezaji wazuri sana, wakina Salimu Mwalimu, wakina Edgar Williams, wakina nanu ule mtoto wa Mwanza, wako vizuri, wana wachezaji wazuri sana.
Lakini kesho shughuli itakuwa.
Of course mechi itakuwa nzuri sana na bora sana kwa sababu tunaamini daraja lao la Fountain Gate.
Ni timu kubwa sana. Kipindi ambacho walikuwa wajitafuta, sasa hivi wamejipata, ni timu nzuri zaidi. Na sisi naambia kesho ni siku ya kuwapa furaha wa Tanzania. Tunaamini kesho. Kwa sababu huyu ni kwambia Ramovic ameanza mbili. Kaanza mbili na Namungo.
Tatu.
Kaja tatu kapigwa Mashujaa. Prison kapigwa 4, Dodoma kapigwa 4. Kwa dozi zinaongezeka.
Leo zinaenda juu.
Kwa maana yake shangaa kesho na ndugu zako Fountain akapigwa mkono au sita. Kwa na timu ambayo unachelewa unaweza kupigwa bao 7 bao 8. Lakini Baraka tuende tukaambie, na kwa sababu tunaenda, inawezekana tukaenda baada ya mechi moja tukaenda katika chani Januari. Lazima tusaidie mpira wetu. Wakina Shomari hawa wanatakiwa wabaki nyumbani waoshe tu vyombo.
Bwana, shukrani mwalimu.
Shukrani familia.